Anil Irbad ibn Sariya, kutoka kwa sahaba mtukufu Irbad ibn Sariya anatuambia waadhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama mauidhatan balighatan. Allahu akbar, kwamba siku moja nabii wa Allah alitupa mawaidha baligha, mawaidha mazito. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, kwa uzito wa mawaidha ya Mtume nafsi zetu zilitikisika, macho yetu yakadondoa machozi. Qulna ya Rasul Allah, maswahaba akaelewa kitu, anasema tukasema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mauidhatun muwaddi, kama kwamba mawaidha anatupa leo ni mawaidha kutuaga. Ya Rasul Allah, faausina, tunakuomba utuhusie. Na wasia, ndugu zangu, ni jambo kubwa kabisa, kubwa. Tuhusie ya Rasulullah, twende taratibu tuusikie wasia wa nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na leo tutatembelea katika mazungumzo yetu ya leo. Qala, Mtume akawaambia, usikum bitaqwallah, kama kawaida yake azza wa jalla, na kuhusieni kumcha Allah jalla jalalu, wassam'i wattaa, na kusikia na kutii. Wa in taamara alaikum abdun, japo kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa, maadamu anakuambieni Allah na mtume kasema, sikilizeni na mtii. Kisha mtume akawaelekea maswahaba zake akawaambia maneno anatia uchungu, akawaambia fa innahu man yaish minkum, enyi maswahaba zangu, kwa hakika atakayepewa umri na Allah, atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataziona tofauti nyingi zitatokea, mambo yatazuka huku na kule. Lakini Rasul hakutuacha hivyo hivyo, akawaambia maswahaba katika hali hiyo, mtapoona tofauti zimekuwa ni nyingi, wazushi wamekithiri, Rasul anatuachia dawa, akatuambia alaikum bisunnati, Waislam kazeni suna zangu, alaikum bisunnati, shikamaneni na suna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mshikamane na suna za maswahaba viongozi baada yangu ambao walioongoka, kina Abu Bakr Siddiq, kina Umar ibn al-Khattabi, kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib na kikosi cha maswahaba. Tushikamane vipi? Rasuli akatupa na sura halisi, akatwambia abdu alaiha bin nawajiz, hizo suna zangu Waislamu zishikeni kwa magegu, hapana meno ya mbele, lemolor, hapana meno ya mbele. Waislamu wakikokota kitu yanaweza akachomoka, meno ya magegu kabisa. Kazeni suna zangu. Kisha Mtume akatoa tahadhari, iyakum wa muhdathati lumur, na jitahadharini enyi Waislamu na mambo ya kuzukazuka. Jitahadharini enyi Waislamu wa muhdathati lumur, jiepusheni Waislamu na mambo ya kuzuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa kuwa kila uzushi ni upotevu. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno mazito katuachia mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Maneno yake mtume ni kheri, waja wa Allah. Maneno yake mtume ni nasaha tupu. Maneno yake mtume ni ukweli. Maneno yake mtume ni mawaidha. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hazungumzi kwa matamanifu yake nabii, bali anazungumza kile ambacho kafunuliwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala.